Ndugu zangu, naomba kuanza na lile la deni lililozungumzwa hapa, ambalo kwa kweli ni jambo kubwa katika dayosisi yetu. Na leo kama alivyosema mchungaji, tunazindua zoezi hili. Najua watu wamepata barua. Kama hujapata barua, ni vizuri ukamwona mchungaji na kueleza kwamba mbona nasikia barua barua, mimi bahati mbaya sikupata. Na ndio maana zinaandikwa na wanadamu. Ndio maana wakati mwingine mwingine amepata tatu, kumbe ile ya tatu sio ya kwake, ilikuwa ya fulani. Ueleze tu upate barua yako. Na mmoja alinipigia simu juzi kutoka jimbo la Pwani, usharika wa kule Pongwe, mtaa wa Kikole kule ndani kule, mzee mmoja wa Kimasai anaitwa Yohana, ni mlemavu, wengine wanamfahamu hapa, mnamfahamu. Alinipigia simu akasema, Baba Askofu, nimepata barua lakini naona kiwango nilichowekewa ni chini na mimi nina uwezo wa kutoa zaidi. Unafikiri tulipoangalia na mzee wa watu yule tukaweka kiwango hapo chini kidogo, asema nitatoa zaidi. Na leo hii ninakwenda kuingiza kwenye M-Pesa, naenda kwa wakala. Sasa akaniuliza, nikituma pesa hizi kwa kutumia wakala zitakufikia? Na mimi nikamwambia zitanifikia. Sisi akaunti ziko pale. Tumia kwa wakala, tumia mahali popote, ingiza pesa zitanifikia. Na mzee yule amenitia moyo sana. Na kwa kweli alipoingiza tulikwenda kuangalia kwenye akaunti na tukakuta pesa zile zimeshaingia kiasi kile, yeye amelipa chote. Kwa miezi 6 hii ameshamaliza kabisa. Na wapo wengi ambao wameshamaliza, wengine wameanza. Sasa kitu kimoja ambacho naomba kusisitiza, ukishalipa mjulishe mchungaji wako wa usharika kwa kupitia wazee wa kanisa. Chochote, kama umelipa 10,000 wiki hii, 20,000 wiki ijayo, hivyo hivyo julisha. Maana kama alivyosema mkurugenzi wa fedha, tunatoa ripoti kila mwezi. Kwa mtasomewa ripoti hapa ya usharika wa Kana tu. Usharika wa Kana utasomewa ripoti kwamba kwa dayosisi nzima tumekusanya milioni 30. Lakini katika milioni hizo 30 usharika wa Kana umetoa hapo milioni 2. Tutakuwa tunataja, hatutaorodhesha sharika zote pale, lakini kila usharika utapelekewa barua kuonyesha kwamba huo usharika katika hizo milioni 30 wamechanga milioni 2, wengine hawakuchanga kabisa, ili wajue. Lakini pale chini tutakuwa tunaorodhesha madeni tulivyoyalipa, kwamba katika mwezi huu tumepunguza huko TRA milioni 5, huko NSSF tumepunguza milioni 4. Hivyo hivyo tutaonyesha kwamba ile milioni 30 imetumikaje kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi mpaka miezi 6 tuone tumefikia wapi. Bwana asifiwe sana. Na wenzetu, nimejua kuna msharika kutoka dayosisi ya Kaskazini Kati kule Arusha. Wenzetu Arusha walikuwa wanadaiwa zaidi. Tulipoongea na Baba Askofu Dr. Masangwa, yeye alituambia kwamba wanadaiwa zaidi ya bilioni 14, lakini wamemaliza. Tarehe 31 mwezi wa kwanza ilikuwa ni siku ya kufunga deni, na wakatoa shukrani dayosisi nzima kumshukuru Mungu kwa kumaliza deni hilo. Sasa ninapomueleza mimi kwamba tatizo ni kubwa, nadaiwa bilioni 7, asema mbona hii bilioni 7 hiyo ni cha mtoto tu, hiyo ni nusu tu, nusu ya deni iliyokuwa nadaiwa mimi. Na kwa hiyo hata tunaiga, tunapoona mwendo huu tunavyokwenda na barua za kuwafikia msharika mmoja mmoja, ni kama mbinu tunazopewa na wenzetu wale. Naomba sana tuingie kazini kila mmoja, tumalize deni hili. Wengine wanauliza kwamba sasa wale waliotuingiza kwenye deni hili wamefanywaje? Hapo wamefanywaje? Naona limetangazwa vizuri kwamba sasa tumefikia hatua ya vyombo vya sheria. Na huko kwenye vyombo vya sheria sasa hatuwezi kusubiri mpaka vyombo vya sheria vimalize. Wakati mwingine vyombo vya sheria vinaweza kwenda hata miaka 4, hata 5, hata 6. Lakini sisi tulipe deni, vyombo vya sheria vitatuonyesha njia. Nafikiri wengine wamesikia harufu harufu kwamba kuna watu wanakamatwa kamatwa mahali fulani. Kwa hiyo mkisikia mtu amekamatwa ujue ni mambo hayo. Maana nimetamka mimi nilipoingizwa kazini katika dayosisi hii kwamba hatutaonea mtu yeyote huruma aliyetuingiza katika deni hili, hatutamhurumia hata mtu mmoja. Wacha wakamatwe kamatwe kidogo, ili kama basi ameshatumia nusu hizo alizokuwa amechukua, hiyo nusu iliyobaki aturudishie, ili turudishe madeni yetu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, tuko ibadani. Ingekuwa ni mkutano wa kuelezana mambo ya madeni tu, lakini kwa kuwa tuko ibadani, nilete salamu za kipekee sana kutoka familia yangu.
Najua mmeendelea kutuombea kwa kuwa hili tangazo pale Cathedral, niombe kuleta salamu hizo. Mke wangu alipata shida ya kufanyiwa operation pale Arusha, na kwa kweli anaendelea vizuri. Kwa kuwa watu wanasikia sikia tu, anaendelea vizuri, ameshatoka hospitalini, lakini yuko pale Arusha. Tumepewa nyumba moja na KKKT ambapo ametulia kwa sababu anaonana na madaktari kila baada ya muda mfupi. Endeleeni kutuombea. Wana maombi, mmefanya kazi nzuri ya kutuombea kutoka jimbo la Pwani na mahali pote, endeleeni kutuombea. Nilete salamu za pekee kwa kuwa salamu za kanisa, salamu za dayosisi yetu, kwamba mwezi wa 3 tulikuwa kule nchini Poland. Nilisafiri kwenda Poland. Mnajua miezi ile iliyopita nilihudhuria mikutano kule Ujerumani na mahali pengine, lakini nilihudhuria nikiwa hapa hapa, tunahudhuria kwa online. Lakini kwa mara ya kwanza, kwa kuwa sasa njia zimeanza kufunguka, nilikwenda kule nchini Poland kuanzia tarehe 8 mwezi wa 3 kwa wiki nzima, ilikuwa kama siku 10 hivi, kuhudhuria mkutano wetu wa kwanza wa kamati ya ibada na muziki ya fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani. Mimi ni mjumbe wa kamati ile, kamati ya ibada na muziki ya fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani, nimeteuliwa. Tuko wajumbe 8 kutoka dunia nzima, na mimi ni kama nimewakilisha kanda yetu hii ya kanisa la Kiluteri Tanzania, lakini bara la Afrika zima. Maana katika mkutano ule nilikuwa Mwafrika peke yangu nikipeleka mziki wa Kiafrika katika fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani. Kamati ile kazi yake kubwa ni moja, tunaandaa mkutano mkuu wa fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani, wanaita General Assembly, ambayo inaunganisha watu 700. Utafanyika mkutano huo kule nchini Poland katika mji wa Krakow ambapo tulifanyia mkutano. Kwa hiyo sisi tumetumwa na fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani kwenda kuhakiki muziki wote utakaotumika katika mkutano ule mkuu wa mwaka ujao. Nyimbo zitaimbwaje? Ni kwaya ipi ije? Sasa natafuta ni kwaya ipi iende au isiende. Ni nyimbo zipi ziwepo katika mkutano ule mkubwa. Kwa sisi kamati yetu ilikuwa ni kusikiliza nyimbo. Tulikuwa na nyimbo karibu 300 tukiongozwa na wenzetu. Tuna maprofesa, profesa mmoja wa muziki kutoka chuo kikuu cha Berlin, Profesa Uwe na wenzake, wao walikuwa wanatuongoza katika kusikiliza nyimbo. Mwimbo mwanzo mpaka mwisho tunasema huo weka pembeni. Mwingine tunasikiliza tunasema huo tuchukue. Tunatakiwa nyimbo 80. Tumechuja katika mkutano huu zimefika nyimbo 143 hivi. Tutachuja tena ili tupate nyimbo 80 zitakazoingia katika mkutano ule wa mwaka ujao. Lakini kuangalia mazingira mazima ya ibada ile na mkutano ule ambao utakuwa karibu siku 8 pale Poland mwaka ule ujao. Lakini naloleta hapa ni kuombea mkutano ule mkubwa, lakini kuombea wenzetu wale wanaojua ramani ya dunia, Poland ilipo mnaijua vizuri. Hapo juu kaskazini ni Urusi, huku kushoto ni Ujerumani, kulia ni Ukraine. Poland iko hapo katikati hapo. Kwa hiyo hata tulipoambiwa tunakwenda tulikuwa tunawauliza kwamba jamani, mnatuambia tuje, na mimi ninavyoogopa ogopa mabomu hayo. Hata ile siku asubuhi naondoka pale Dar es Salaam niliangalia email tena isije ikaambiwa tumeambiwa tusiende. Lakini yule kiongozi wetu akasema mje, maana kuna usalama. Lakini kipekee sana tuombee kanisa letu la Kiluteri duniani kwa ujumla. Na wiki iliyopita tulikuwa na katibu mkuu mwenyewe sasa wa fungamano la makanisa la Kiluteri alifika hapa. Dr. Bukat ni mama amefika, tulikuwa naye pale Arusha na baadaye tulikuwa naye pale Dodoma kwenye mkutano wa maaskofu. Hawa wote wanaleta salamu nyingi kwa kanisa ili tuendelee kuombea na zaidi sana kukaza juu ya uluteri wetu. Uluteri wetu umeingiliwa ingiliwa na mambo siku hizi, kukaza na kuupenda uluteri wetu. Ndio maana tumeimba hata ule wimbo wa 83 kwa tuni ile. Watu wengine wanatunga mashairi shairi kuimba kwa tuni ambayo sio, lakini tumeimba ile tuni yenyewe ambayo inatakiwa kuimbwa, kupenda na kuuenzi uluteri wetu. Ndugu zangu, Mungu atubariki sana katika utumishi wetu tukiendelea kumtumikia. Basi pokeeni salamu hizo kutoka nchini Poland. Wanawasalimu wenzetu, wanatakia baraka za Mungu. Bwana atubariki sana. Asanteni sana sana.